Mambo ni mengi sana na kuna kipindi I just heard ulikuwa na mahusiano na mtoto wa Nyoshi El Saadat.
Yeah. Yeah.
What really happened mlivyokutana mpaka mkamalizana vipi?
Ah, sasa hapo Diva nataka kwenye
Si ndo natupa the lovey-dovey story, si ndio Nina? Hizo ndo story za show.
Oh no, unajua relationship ni kitu ambacho kiko real sana, na kufanya, yani kuwa katika relationship, ku experience ile moment inabidi, yani ili relationship yenu isimame inabidi uwe na mtu ambaye you see eye to eye, unajua, and kitu kikubwa katika mahusiano ni respect, na siku zote ukiwa katika relationship alafu ukiwa na mtu ambaye hakurespect inakuwa ni mbaya sana, especially kwa vitu ambavyo maybe huvijui kwa sasa hivi, lakini unakuja kuvisikia vitu kwa watu wako wa karibu ambao maybe wanamjua sana mtu ambaye wana date naye na vitu kama hivyo. So ni vitu vingi sana ambavyo vimechangia hivi vitu ya.
Kwa hiyo ulikuwa pressured with the lifestyle ambayo mwanamke alikuwa anaishi.
Yeah, at some point, yeah.
She's pretty though. She's pretty.
Yeah, she's very pretty. I mean, she's very pretty. She caught my eye, yani, on the first day.
Pretty, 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 pretty.
So yeah,
So it was love at first sight.
I can say so.
Now what really happened after that? Ukamfuata ukamwambia, listen, mimi nimekuelewa, nini tunafanyeje? Au ukaanza tu kumtumia message za hey, umeshakula?
Oh no, she just called me kwamba yo uko wapi na nini, nakuja sasa hivi hapo na vitu kama hivyo.
Hey.
Kaja kanicheki nini ambapo nipo.
Kwa hiyo alijilipua yeye mwenyewe.
Unajua tu mtoto alikuwa ananikubali, so yeah, na mimi mwenyewe nilikuwa namkubali. So baada ya kuachana naye the same day mimi nikapoteza simu kwa sababu bado nilikuwa katika harakati za kusambaza ngoma zangu na nini. Yani kipindi hicho nilikuwa nimetoa Destiny ile. Yeah, so hivyo yani nimeenda nikapoteza simu. Kwa hiyo inabidi nimcheki, nikamwambia nimepoteza simu. Unajua wanawake ni watu wa kujali sana, wana care sana. So akarudi kutoka sehemu ambapo alikuwepo. So hivyo ndio ilivyotokea siku ya kwanza.
Okay.
Yeah.
All right. Na mmekaa for how long kwenye relationship yenu?
Na muda mrefu kidogo.
Kama muda gani?
It's been like 2 years. Ah, no, not 2.
That's long.
Like a year na miezi kadhaa.
Hata hiyo muda mrefu at least.
Like a half hivi. Yeah.
Lovey dovey.